Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imejipanga kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili mikoa hapa nchini ikiwemo mikoa ya Katavi na Rukwa ili kuwaletea maendeleo wananchi wanaoishi katika mikoa hiyo. Taarifa ya Victoria Robert inaarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa jumuiya ya Wanarukwa na Katavi, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano imejipanga kuendeleza kazi ambazo zimepangwa na ambazo zimeanza kutekelezwa, ikiwemo ukamilishaji na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa madaraja kama vile daraja la Kavu lililopo mkoani Katavi ambalo ujenzi wake unaendelea, pamoja na kuanza ukarabati wa daraja la Momba lililopo mkoani Rukwa. Waziri Mkuu amewahakikishia wananchi wa mkoa hiyo kuwa serikali itatekeleza ahadi zake kwa wakati na kuwataka wanajumuiya hao kutoa mchango wao wa hali na mali, hasa kwa kufanya kazi kwa bidii ili taifa liwe na uwezo wa kiuchumi. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda pamoja na viongozi wa serikali wa mkoa hiyo, Waziri Mkuu amewashauri mikoa hiyo kutenga maeneo rasmi kwa ajili ya mifugo na kilimo ili kuchukua tahadhari ya kutokuanzisha migogoro baina ya wakulima na wafugaji kama inavyotokea katika maeneo mbalimbali nchini.
Kila mmoja aone anawajibika, lazima tusimame pamoja. Na tunataka tusisitize kwamba kila mmoja lazima ajipange ili tuweze kuyatekeleza haya ambayo tumejipangia. Na tunataka tumejipangia haya tukiyatekeleza, yale matatizo yatapungua sana kwa kiasi kikubwa.
Yako maeneo sasa ambayo mimi natamani sana tutakapokuwa tunajadili, kwanza tuwa wazi and open, tusisite kushauri pale ambapo tunafikiria kuna haja ya kushauri jambo fulani.
Halmashauri ya wilaya ya Mpanda imeandaa utaratibu wa kutumia fursa tuliyonayo ya DRC Congo mpakani kule kwa kutengeneza soko la kimataifa ambalo litawavuta wenzetu wa jirani kuja kufanya biashara rasmi ili tuweze kupata vipato.
Tangu mwaka 2005 na kufikia shilingi bilioni 10 milioni 166 889 895 kwa mwaka wa 2013-15.
Mkutano huo wa siku moja wa wanajumuiya Wanarukwa na Katavi ulilenga kutoa fursa ya kujadili changamoto mbalimbali zinazokabili mikoa hiyo ili kuchochea maendeleo endelevu. Hawa ni baadhi ya Wanarukwa na Katavi ambao wamekutana hapa jijini Dar es Salaam kujadiliana mambo mbalimbali ikiwemo changamoto na mafanikio yaliyopo katika mikoa hiyo miwili. Nikiripoti kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Roberts wa Channel 10.
Jeshi.